Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allahu Ta'ala ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Ndugu zangu, lililotufanya tukutane leo ni juu ya kifo cha ndugu yetu Sheikh wetu Sheikh Jabir. Sisi tumepata taarifa jana, watu wa Tanganyika, na taarifa ilitushtua sana, na tukapanga tuje kuhudhuria kushirikiana na nyinyi wenzetu hapa katika mazishi ya Sheikh wetu Sheikh Jabir. Mimi ni ndugu yangu, lakini sio udugu wa kuzaliwa, kwa sababu mimi ni Manyema, natoka Kigoma, ni mbali sana mpakani mwa Kongo, lakini ni ndugu yangu kwa imani, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, anasema hakika Waislamu ni ndugu. Na haya anayosema ni Mwenyezi Mungu muumba, ambaye akisema anasema kweli. Ndugu zangu, sisi tumeshtushwa sana na msiba, lakini hatuna namna, ni lazima tukubali, kwa sababu ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja wetu atakufa kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuahidi, kullu shay'in khaliq wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kitu unachokishuhudia katika ulimwengu huu kitaondoka na itabaki ile hadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba anapofariki mmoja wenu, zungumzeni yale mambo mazuri aliyokuwa anayafanya. Na hekima ya Mwenyezi Mungu kusema hivi ni kwamba basi mnaweza mkaegeza yale mazuri alikuwa anayafanya ili na yale manufaa yalikuwa yanapatikana kutoka kwake yaweze kuendelea. Sheikh Jabir alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa anashughulika na harakati kubwa za dini ya Kiislamu. Sote tunashuhudia hali ya ulimwengu sasa hivi, hasa katika Mashariki ya Kati, taifa la Palestina, ardhi ya Palestina ambayo ni ardhi tukufu, ardhi ya mitume, mahala ambapo ndipo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanzia safari pale kwenda mbinguni kwenda kupokea ibada hii ya swala takatifu. Ile ni ardhi takatifu na ni mahala ambapo tumeambiwa ndio mahala ambapo pamesuniwa, ni moja katika misikiti iliyosuniwa kwamba Muislamu unaweza ukafunga safari ukenda kwa ajili ya ardhi ile pale, ni Maka, Madina pamoja na Palestina. Lakini tunajua sote kinachoendelea pale kwamba maadui wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamevamia ile ardhi takatifu, ardhi ya mitume na Masjid Aqsa, na wanafanya ufisadi mkubwa kabisa ambao hujapata kutokea katika dunia. Wanaangamiza watu, wanaua, na kwa muda mrefu waliendesha propaganda kuonyesha kwamba wana haki ya kufanya kile wanachokifanya, na ulimwengu ulifika mahala ukawa wakakubali propaganda. Lakini kutokana na msimamo mkubwa wa ndugu zetu walioko pale ambao wamejitoa kafara kwa niaba yetu sisi Waislamu duniani, ikawa wanafanya jihadi kubwa ya kunusuru msikiti mtakatifu na ardhi takatifu ndugu zetu wa Palestina. Imefika mahala sasa ulimwengu ukaelewa ukweli, hata wale wasiokuwa Waislamu wakaelewa ukweli kwamba kinachoendelea pale ni dhulma na ni unyama wa hali ya juu, kiasi kwamba hata ulimwengu wa makafiri sasa umefika mahala unazungumza juu ya dhulma inaendelea kufanyika pale. Kwa hivyo ulimwengu mzima sasa unazungumza ile tukio la pale. Kwa huku kwetu, hasa hapa kwetu Tanganyika, ni watu wachache sana ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kutuunganisha sisi na ulimwengu ulio Mashariki ya Kati. Na mmoja katika watu walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ni ndugu yetu marehemu ambaye jeneza letu tuko mbele yetu, Sheikh Jabir. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia harakati zake, yeye ndo katika waandishi wakubwa ambao walikuwa wanafanya uchambuzi mkubwa kuhusiana na swala la Gaza, swala la Palestina, ni Sheikh Jabir. Kulikuwa ni mtu mwingine yote ile.
Yaani sikuona mtu ambaye alikuwa anafanya harakati kubwa za uchambuzi na uelezaji wa swala la Mashariki ya Kati kuliko Sheikh Jabir. Ndio maana nikasema kwamba nikarejea yale maneno ya Mtume wetu Muhammad sallam kwamba Mtume anasema kwamba anapofariki mmoja wenu, zungumzeni yale mazuri aliyokuwa anayafanya ili na nyinyi mrithi yale. Tunataraji sana kwamba baada ya kuondoka Sheikh Jabir tuendelee kufanya juhudi kubwa alikuwa anafanya marehemu Sheikh Jabir. Ni tuungane na ndugu zetu wa Palestina, tuone kwamba kile kinachoendelea pale ni wajibu kwetu, basi tushiriki kwa namna moja au nyingine. Nimefurahi juzi juzi hapa nimeona kwamba kuna baadhi ya watu nafikiri ni Pemba wamepeleka msaada wa chakula na umefika Palestina. Ndugu zangu, nimalizie tukisema kwamba pamoja na kwamba Sheikh Jabir amefariki, lakini tunapaswa kuendelea kutafakari kwa sababu kifo chake kinasikitisha sana. Kutafakari ni muhimu kwa sababu tusiache tukabakia tu hatufikiri na tukaendelea kupata hasara kubwa kama hizi. Sheikh Jabir hakufa nyumbani. Sheikh Jabir amekufa akakutwa kwenye maeneo ambayo hayakutarajiwa kabisa. Sio kifo cha kawaida. Kwa hivyo tuna haja sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, lakini hawezi kutusaidia kama hatuonyeshi angalau kuguswa kwa namna moja au nyingine na hali ambayo inaendelea. Huu sio utamaduni wa Zanzibar. Mimi sio Mzanzibari, lakini naifahamu Zanzibar. Naifahamu Zanzibar kwa sababu nafahamu kwamba Zanzibar ni nini. Zanzibar, ndugu zangu, sio ardhi ya wakazi wa Zanzibar. Hii ni dola ya Kiislamu, Islamic State. Hii ni nchi ya Kiislamu. Na maadui wameshika nchi hii si kwa sababu nyingine. Na imefika mahala wanasema maneno ya dhahiri kabisa, hatuwezi kuiacha hii Zanzibar kwa sababu ya Uislamu wake. Kwa hivyo si tunaguswa na ardhi hii kwa sababu tunaifahamu, sio mali ya wakazi wa hapa. Hii ni ardhi tukufu, historia yake ni kubwa. Waislamu umefika Kongo, umefika Zambia, umetoka Zanzibar. Unaona leo hiyo watu wanatoka hapa, wanatoka nchi mbalimbali wanakwenda Mashariki ya Kati kwenda kusoma, ni kwa sababu kituo hiki, base hii ya Uislamu imekufa, lakini watu walikuwa hawaendi huko, walikuwa wanakuja hapa kuja kusoma, ndio wanapeleka Uislamu. Kwa hivyo huu sio utamaduni wa Zanzibar kwamba watu wanaweza kafa wakaokotwa kwa barabarani, watu adhimu, watu muhimu, sio utamaduni wa Zanzibar. Kwa hivyo pamoja na kwamba ni msiba umetokea, lakini tunapaswa kutafakari zaidi na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hali hii isiendelee, tuendelee kuwa salama kama tulivyokuwa zamani. Ndugu zangu, kwa haya machache niseme sisi tuliotoka Tanganyika tumekuja kuungana na nyinyi katika msiba huu mkubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu Sheikh wetu Sheikh Jabir na aifanye kaburi yake kuwa ardhi katika ardhi za peponi. Nasi pia tuliwaze tuliokuwa karibu na msiba huu, Mwenyezi Mungu atupe kilichokuwa bora kuliko yule aliyotutoweka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.